Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa jina anaitwa Salim Rubea, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Taasisi ya Maofisa Ustawi wa Jamii Zanzibar, kwa kifupi inaitwa ZASWA. Leo hapa nipo katika kuangalia ukatili wa kijinsia. Tukizungumzia ukatili wa kijinsia ni ile hali ya kuwafanyia ukatili binadamu mwenzio katika namna mbalimbali, ikiwa ya kingono, kumuingilia kwa nguvu na baadaye kumpa madhara ambayo inaweza yakaleta madhara ya kimwili, lakini pia kisaikolojia na kiakili. Ukatili wa kijinsia unagawanyika katika sehemu kuu nne, ambayo ni physical abuse, lakini vile vile kuna sexual abuse, pia kuna psychological abuse na emotional abuse. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba kuna ukatili wa kumuumiza mtu mwili wake. Na huu tukizungumzia physical abuse ni kitendo pengine cha kumjeruhi mtu, pengine kwa kutumia kitu chenye ncha kali, kisu, pengine bisibisi, panga na vitu vinginevyo. Lakini pia kuna wengine wanatumia kwa nyembe, wanamchanja mtoto kwa wembe, ambao swala ambalo linaweza likaleta madhara kwa mwili wa binadamu. Lakini pia kuna wengine wanachoma watoto moto, lakini pia kwa wale ambao mtoto anachoma moto kwa kesi ndogo tu, pengine kaiba mboga au kadokoa kitu chochote kile, kwa hiyo inamgharimu kupoteza kujeruhiwa mwili wake. Lakini vile vile tukiangalia sexual abuse, sexual abuse hii inaangalia haswa matendo ya kingono. Kuna ubakaji, kuna ulawiti. Huu ubakaji vile vile unakuja katika sehemu mbili. Kuna ubakaji wa watoto, lakini pia kuna ubakaji wa watu wazima. Lakini vile vile kuna ulawiti. Na ubakaji pia kuna mtu anaweza akambaka mtoto, lakini kuna wengine wanawabaka kwa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo yote tunazungumzia hii ni sexual abuse. Lakini pia kuna wengine wanawachezea watoto sehemu zao za siri. Yote hivi vile vile ni ukatili wa kijinsia. Vile vile tukaangalia emotional abuse au psychological abuse. Hichi ni kitendo cha kumwathiri mtoto kisaikolojia. Hii ina uwanja mpana. Kuna wengine katika malezi au katika kukaa na mtoto, mtoto anaweza akafanya jambo dogo tu, lakini ikawa itamgharimu kwa kupata matusi na maneno makubwa ambayo sio saizi yake. Kuna wengine wanawatukana watoto, kwa hiyo haya moja kwa moja yanamwathiri mtoto kisaikolojia. Kwa hiyo katika makuzi yake yeye anakulia katika maneno hayo mabaya na matusi ambayo yanaweza kumletea athari na kujifikiria, kweli mimi sina hadhi hivi, mimi kweli mimi nastahili kuwa binadamu, kutokana na maneno makubwa makubwa anayoambiwa sio saizi yake. Kwa kesi hizi lazima tunamfanyia psychology, counseling and psychology. Tunamfanyia counseling, tunampa ushauri na saha yule mtoto ambaye kapewa yale maneno makubwa ambayo sio saizi yake, ili aendane na mazingira halisi. Sawa, kubwa ni kumpa ushauri na saha kwa yale ambayo kapewa, lakini pia upande wa pili kwa wale wazazi ambao tunatoa ushauri kwa wazazi ambao wanawapa watoto maneno makali, hii waachane na hili swala kwa sababu wanaathiri kisaikolojia. Kwa mfano hii inakuja sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu kuchukua watoto wadada wa kazi ambao wako chini ya umri ya miaka 18. Hawa wanawafanyisha kazi na yule mtoto chini ya miaka 18 akili yake bado haijakuwa mumaizi, haijakuwa na utambuzi wa mambo fulani. Kwa hiyo na linawagharimu watoto wale, na pia inakuja kuwapelekea pia wanafanyiwa vitendo vya ubakaji. Kitendo kile cha ubakaji anakifanya baba mwenye nyumba. Na baba mwenye nyumba anamtisha yule mtoto, ukisema na kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo hii inakuja kwamba kesi ya kosa la ng'ombe wa mbele anatiwa bakora ng'ombe wa nyuma. Kwa mtoto anabakwa na anaambiwa ukija ukisema nitakufanya kitu kibaya. Kwa hiyo baada ya kubakwa ananyamaza kimya, lakini hakuna siri duniani. Kuna siku mama atajua, na akijua sasa mama haanzi na baba mwenye nyumba ambaye nimembaka yule mtoto na natunza ndoa yake, anatunza mapenzi yake. Hili ina maana kwamba akisema kwamba mumewe kabaka, ina maana tayari ndoa imesambaratika. Kwa hiyo anampenda mumewe, lakini anamhatarishia yule mtoto maisha yake. Kwa hiyo mwisho wake yule mtoto Anaambiwa maneno makubwa. Ina maana wewe hapa umekuja hapa huko umekuja kufanya kazi au umekuja kunichukulia mume wangu? Kwa hiyo pale anapewa maneno makubwa ambayo yanampita kimo. Mtoto wa miaka 12, mtoto wa miaka 13, 14, kweli ana uwezo wa kuchukua mume wa mtu? Kwa hiyo ile ni container mtu anamtwisha mtoto ambayo sio size yake. Kwa hiyo maneno ya ambayo yataenda kumwathiri kisaikolojia, na kuna wengine zaidi ya hayo ambao wanawapa. Kwa hiyo hili ni swala ambalo linawaathiri watoto kisaikolojia kwa namna hiyo hapo. Wito kwa jamii, tuwe wawazi, lakini vile vile kuacha umuhali, kwa sababu huyu si kitaalamu tunaita umuhali. Huu umuhali ndio ambao unaficha haki ya mtu, una destroy haki za watu. Watoto wana haki zao, sawa. Kwa hiyo unapomlinda mumeo kwa kumgandamiza mtoto, tayari umeshamkosesha haki zake mtoto. Kwa hiyo unamweka pabaya mtoto, hapo ndio mtoto pengine amebakwa. Kwa hiyo na haki haichukuliwi, haichukui mkondo wake kutokana nini? Ule umuhali wa kuficha yale maovu ya waume au wa baba ambao wanafanya masuala ya ubakaji kwa watoto. Hili kwa kweli lina uwanda mpana sana. Nini kifanyike? Kwanza kabisa, masuala ya utandawazi yanaharibu sana kizazi chetu. Kwa hiyo masuala ya utandawazi ndiyo yanayoharibu. Kwa hiyo nini kifanyike? Ina maana jamii isiingie katika utandawazi, katika yale mambo yasiyofaa. Sawa, wasiige yale mambo yasiyofaa ili kuepusha masuala ya ubakaji. Lakini pia masuala ya mila na utamaduni pia yamepotea. Jamii imeacha utamaduni wao. Sawa, kwa mfano huruma kwa watoto imetoka kwa wazazi. Kwa hiyo baba mzima anakwenda kumbaka mtoto. Kwa hiyo huu ni kwamba huu ni ukatili, ndio tunasema ukatili wa kijinsia unafanya. Kwa hiyo watu waache ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile kuna masuala mengine ambayo tunazungumzia kwamba kuhusiana na huu ubakaji. Kwa nini uendelee? Watu wawe na malezi ya pamoja. Sababu mtoto wako wewe awe mtoto wangu mimi. Ina maana kwamba mtoto wa mtu yani mtoto wangu awe mtoto wa jamii. Ina maana kila mmoja awe na haki ya kumlinda mtoto. Kwa ina maana tukienda sisi sote tukawa tuna uchungu wa kuwalinda watoto, haya masuala ya ubakaji na ukatili wa kijinsia utakuwa umetokomea. Tukizungumzia ubakaji, ni jambo lolote la kumfanyia mtu kitendo haswa cha kumwingilia kingono kwa nguvu. Sasa hichi anaweza akawa ni mtoto au mtu mzima. Ina maana kwamba ile kitendo cha kubaka, ina maana hamna maridhiano. Hata mtu pia anaweza akambaka mkewe kwa sababu hakuna maridhiano juu ya hilo tendo, ina maana kamfanya kwa nguvu. Kwa hiyo tunazungumzia ni ubakaji. Kwa hiyo mtu mzima pia anabakwa kwa sababu anaweza akafanywa hilo tendo bila ridhaa yake. Katika ukatili wa kijinsia kwa kweli kuna athari nyingi tu. Ni athari nyingi. Kwa mfano katika ukatili wa kijinsia, kwa mfano kumpiga au kujeruhiwa mtoto na kitu cha ncha kali, anaweza kuwa na kovu, sawa, kovu ile ambayo inaweza akakaa nayo miaka na miaka, na ambayo hii ikaja ikampelekea akaja aka revenge, akalipiza kisasi, akaiangalia kesi, mimi kovu hii kwa ajili nimepigwa na baba mpaka akanitoa kovu. Kwa hiyo na hili tendo linakaa ndani ya moyo wake, ni kovu pia inakaa katika moyo, mwisho wake anakuja kuja kulipiza kisasi, si kwa mzee au pengine kwa watoto wake, kwa sababu atakuja kuwaonyesha, unaona kovu hii nimepigwa na babangu, kwa hiyo na mimi vile vile nakuleleni malezi yale yale. Kwa hiyo na yeye anakuja inakuwa kwa sababu kuu kwa kuwalea watoto vibaya. Lakini vile vile kisaikolojia athari yake ni kubwa pia, haswa ni hilo ni kuja kwanza kujihisi kwanza ni mnyonge, kujihisi mpweke, kujihisi kwanza hana haki, lakini vile vile pia inampa mawazo mabaya kuona kwamba mimi sina thamani katika ulimwengu huu, kwa nini nikafanyiwa vitendo hivi? Kwa hiyo hii vile vile pia inakuja kumpelekea naye ukubwa ni kwake, vile vile naye pia anakuwa revenge. Unaona, unajua kusikia baba kambaka mwanae au sijui babu kambaka mjukuu wake, hii inatoka kutokana nani? Yeye huko nyuma pia aliweza kufanyiwa vitendo hivyo vya ubakaji tangu udogoni kwake. Lakini pia athari zake katika masuala ya katika psychology, pengine unapomwambia mtoto maneno makubwa, maneno ya ambayo yamempita kimo chake, matusi kwa mfano. Kwa hiyo vile vile hii pia ni athari kwa kizazi chake yeye, kwa sababu yeye atakulia na matusi matusi, analolisema yeye ni tusi, lakini pia analoongea yeye ni kukaripia, lakini pia mwisho wake inakuja kuwa anakuja kukirithisha kizazi chake, kwa sababu huyu anofanywa hivyo, kama ni mtoto wa kiume atakuwa ni baba mtarajiwa, Lakini vile vile kama ni mwanamke, vile ni mama mtarajiwa. Kwa hiyo haya yatakuwa ni malezi ya kizazi chake. Kwa kuongezea katika swala la ukatili wa kijinsia, pia kuna swala zima la utumikishwaji wa walemavu. Kuna watu wameitoa mishipa ya fahamu na njaa wameitoa tumboni wakaileta kichwani, wakaona kwamba hakuna kitega uchumi isipokuwa kuwatumia walemavu katika masuala kama ndio kitega uchumi chao. Kuna watu wanawatumia walemavu, wanaagiza kutoka Tanzania bara huko sehemu mbalimbali mikoani na kuwaleta hapa na kuwatumikisha katika swala la ombaomba. Mtu anawachukua, yani mmoja anaweza kuwa pengine na watu watatu wanne, anawasambaza sehemu mbalimbali. Saa 12 anamleta, kwa hiyo yanamkumba mengi pale yule aliyekuwa pale. Kwanza jua linampiga, lakini njaa inampiga, hatujui vile vile anakwenda kujisaidia saa ngapi, anawekwa pale muda wote. Na hii yote kwa ajili ya kumtumikia bosi mmoja. Kitu ambacho kinasikitisha kwamba yule ni mlemavu, anahitaji huduma, anahitaji kufanyiwa huruma. Baada ya yule mwenye nguvu zake kwenda kuhangaika na kutafuta riziki kuja kumhudumia yule, sasa yule pale ndo anatumiwa. Mwenye nguvu zake anakaa msubiri yule aombe ombe, kwa hiyo yule ndio iwe kitega uchumi chake. Kwa hiyo kitu ambacho kinasikitisha kwa jamii, swala hili tunalikemea na limekuwa limeenea katika Zanzibar yetu. Nakumbuka kuna siku moja lilitumwa katika chombo cha habari kimoja ZBC. Nakumbuka ilikuwa siku ya Januari 12, kuna mlemavu mmoja alikamatwa pale Raha Leo. Huyu baada ya kukamatwa, kuna mtu ambaye ndio alomleta pale kwa ajili ya kumtumikisha. Anaikwa pale, maskini ya Mungu, yule mtoto kavishwa kanzu na kofia, kumbe wala si mtu wa imani hiyo. Kavishwa vile kwa ajili ya kufanikisha kwamba lile swala lake la kuombaomba. Baada ya kumpata yule, sisi tulichukua hatua ya kwenda kumpeleka kunakohusika, tulipeleka kituo cha polisi Ng'ambo. Kwa hiyo ikawa ndo sababu ya kupatikana wengine. Kwa hiyo walipatikana wengine karibia 15. Kuna nyumba moja ipo pale Mboriborini, watu ambao wameweka pale, wamekodiwa nyumba moja, walemavu karibia 15. Sasa hawa wote wanatumikishwa. Kwa hiyo wote ni kitega uchumi cha mtu mmoja. Mtu anakusanya kwa siku 100,000, 200,000, 150,000. Kwa hiyo yule anayemtumikisha, anamsafirisha, anapewa 20,000, na yule bosi ndo anachukua chote kilichobaki, yule pale anaambukia kupewa chakula tu. Kwa hiyo huu ni utumikishwaji, vile vile ni ukatili wa kijinsia ambao unafanywa na kizazi chetu. Kwa watu tumekosa huruma baada ya kuwahudumia walemavu na kuwawezesha na kuwapa facilities zozote ambazo zitakawapelekea maisha yao waweze kujitegemea, lakini mwisho wake kumbe wao ndio wamewekwa kwamba ndio kama ndio kitega uchumi cha watu wenye nguvu zao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.